Milele, tunakutukuza sana wewe na kukunyenyekea mbele zako. Tulikuomba Bwana ya kwamba utupatie watumishi wako katika jimbo hili la Mara. Asanteni sana watu wa Mungu wa Mara, ninyi ni watu wazuri sana katika ufalme wa Mungu. Nafikiri mimi ninachokiomba ni moja tu, ni kanisa letu la PAG tushikamane kutoka kichwa, askofu mkuu, askofu wetu wa jimbo, waangalizi wetu wa mawilaya, mapasta assembly na washirika wetu wote. Tukifanya namna hiyo, Mungu ataibariki kanisa letu la PAG na litakuwa na nguvu sana, kwa sababu isipokuwa na namna hiyo, ina maana kwamba tutakuwa na shida kidogo na hali ya maongezeko itakuwa ngumu. Lakini la pili mimi niseme kwamba matamanio yetu ni kutaka kuona kwamba tunafanya umisheni. Hili ndilo jambo la msingi sana. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Umekula vizuri?
Na nimekula chakula kizuri, nimelala mahali pazuri.
Umelala mahali pazuri? Watu wa Mara, mnanisikia? Tunzeni umoja. Wewe katibu unasikia? Tunzeni nini? Umoja ni wa muhimu. Hakuna kufaulu. Mimi haya ninayoyaongea msinifanye mimi mtoto mchanga. Nina miaka 40 ndani ya PAG. Miaka mingapi? Tangu nifungue kanisa la kwanza, huu ni mwaka wa 40. Tangu niwe askofu nimekomaa humu. Nitaachia tu mwenyewe mbele ya safari. Lakini nimekuwa askofu 93. Askofu wa jimbo mpaka leo. Hiyo cheo ipo tu. Sasa ninapoambia tena PAG naijua kuanzia mpaka juu. Kila kitu. Nimeanzisha makanisa 7 ambao hakuna kabisa naenda utume na uhubiri Injili. Naomba fanyeni kazi ya Mungu kwa umoja. Mshike mwenzako mwambie wewe ni wa muhimu sana. Mwambie ni wa muhimu sana katika kazi ya Mungu. Nyie wachungaji ambao hamjaenda Bible school, hamjaenda shuleni, una matatizo. Askofu mkuu amekutangazia mataa, taa iliyo ya nyekundu bado haijawaka, imewaka tayari taa ya kijani. Baadaye inafuata nini? Kama ni kwenye mchezo umeshaonyeshewa kadi. Kadi ya njano unayo. Nye. Alafu sio nyinyi tu, idara zote. Mtu hawezi kuwa mkurugenzi wa CA, hata wa assembly, hata wa kanisa pasipo kwenda Bible school. Huo ndio utaratibu. Ukijiwekea utapata wanafunzi wengi.